Leo hii tupo hapa katika kuzindua biashara hii kufanyika saa 24 mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni juhudi na jitihada zinazofanywa na mkoa kwa kushirikiana na wadau wote ambao nimewataja, zikiwemo jumuiya za wafanyabiashara hapa Kariakoo. Uzinduzi huu unafanyika leo, lakini baada ya kutoka hapa tutakwenda kukiwasha eneo la Manzese, eneo la Zakhem, eneo la Tandika, eneo la stendi ya Magufuli, eneo la Goba, eneo la Bunju, eneo la Tegeta, eneo la Mwenge pamoja na eneo la Ilala mpaka Buguruni. Kote tutakuwasha na tutatembea na wasanii kuwaambia Watanzania njooni mfanye biashara hapa Dar es Salaam. Katibu tawala wa mkoa, soko letu la Kariakoo linahudumia nchi nyingi. Andaa safari maalum ambayo itahusisha jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo pamoja na wakuu wa wilaya waende kufanya promotion ya kutangaza kwamba Kariakoo kumekucha na Tanzania. Waende wakafanye Lusaka Zambia, waende wakafanye Lilongwe kule Malawi, waende wakafanye kule Kongo, na wachache wakafanye kule Rwanda na Burundi. Na mimi katibu tawala wa mkoa na kuahidi kwamba kawa jumuiya za wafanyabiashara 10 pesa zao za nauli zitatoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Nendeni mkafanye biashara mkanadi, mkawaambie hii ndio nchi ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wangapi wanapenda tuombee Kariakoo? Maana yake kufungua soko masaa 24 Dar es Salaam, maana yake hautapungua, utaongezeka. Hautagawanyika, utazidishwa. Na ninataka niseme dakika chache. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11 inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi usiku na mchana. Ninarudia hilo andiko, malango yako nayo yatakuwa wazi usiku na mchana, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Ili mataifa yaje, lazima tufungue masaa 24 kwa jina la Yesu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Albert John Chalamila, nimesimama hapa kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu kwanza kukushukuru mkuu wetu wa mkoa kwa kusimamia maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwawezesha wafanyabiashara katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi wasaidizi wako wakuu wa wilaya katika wilaya zetu tumeona mahitaji ya wafanyabiashara kuhitaji muda wa kufanya biashara. Asilimia kubwa wafanyabiashara walikuwa hawaendelei kufanya biashara kwa sababu ya kuogopa giza. Wafanyabiashara wa Dar es Salaam na hususan Kariakoo walikuwa wanafanya kazi ya kibiashara kwa masaa 9. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni rasmi, soko lako hili lina nchi zaidi ya 15 zinazokuja hapa sokoni kupata mahitaji, kununua au kuuza. Tunakushukuru sisi wasaidizi wako kwa kuyasimamia maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwasaidia Watanzania kwenye biashara. Wafanya biashara, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wanasema wako tayari kukuunga mkono kwenye zoezi hili la kufungua biashara masaa 24.